Nawaambia hivi, marehemu huwa hasemwi, marehemu huwa hasemwi, lakini mikakati yote ya kuteka ya Chadema yako kwenye kitabu cha Dr. Slaa. Chukueni kitabu cha Dr. Slaa, Nyuma ya Pazia, kimeandika utekaji, unyanyasaji, uhuni unaofanywa. Na ndio maana Mbowe aliwahi kutuambia hivi, na huwa nawaambia siku zote. Mbowe aliwahi kusema kwamba ujue kiongozi yote wa Chadema akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni Chama cha Mapinduzi. Akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni serikali. Na ndio maana wakati wakina Kubenea wanamwagiwa tindikali, mwisho wa siku wakina Kubenea walivyokuja kugundua kumbe tindikali zilitoka Chadema, walirudi wakakaa nyuma wakaachana na kile chama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msishiriki katika maandamano haya. Hawa wenzetu hawana nia njema na sisi. Wangekuwa na nia njema, wangekaa pamoja na serikali, wakapanga mipango, wakastawisha taifa letu la Tanzania. Lakini nia njema hawana. Wanachotaka ni maandamano ili mataifa ya nje ambayo yaliwatetea, yani mataifa ambayo yaliwatetea waone wao kwa wao ni mashujaa. Nia ya Chadema ni dola. Sasa wanataka kuichafua serikali yetu kwa lengo la kuweza kupata dola wanaoitaka wao. Tunajua mipango yao michafu waliokuwa nayo. Tunajua mipango yao ovu waliokuwa nayo. Tunajua mwenyekiti wao kitu anachokifanya. Ila tunachosema sisi kama wawakilishi wa Watanzania wengine, nilizungumza kipindi cha nyuma, mimi ni mwenyekiti wa vijana waliokuwepo wote katika nchi ya Tanzania. Wamenituma kama mwenyekiti wao. Mwenyekiti, nenda katuwakilishe kwa Watanzania. Hatuhitaji maandamano. Watanzania tunahitaji maendeleo. Watanzania tunamhitaji kumpa sapoti Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nitumie fursa hii kuwasisitiza vijana wenzangu, tusithubutu kushiriki katika maandamano yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Nisikilizeni kwa umakini. Maandamano haya hayana kichwa wala miguu kwa sababu uratibu uliopangwa ni uratibu wa watu ambao bado hawana uchungu na taifa letu. Leo hii Tundu Antipas Lissu wiki mbili ni nyingi ametoka nje, alikuwa Ubelgiji. Alikuwa Ubelgiji. Na tumeona hata wengine wana mpango wa kukimbia taifa, wanasingiziwa wanataka kudhuriwa na serikali. Wanaichafua tu serikali kwamba oh, serikali inataka kutufanyia hivi na hivi. Kama huyo Lema anahangaika kwa serikali, anatafuta mbinu za kuweza kukimbia taifa kwa mipango yao michafu. Mimi niseme tu kitu kimoja kwa kumalizia, nimpishe ndugu yangu. Jamani, tuwe na shukrani. Tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi alivyofanyia wema vyama vyote Tanzania vya upinzani. Hakuna chama cha upinzani hata kimoja kitakachosema sisi hatujafanyiwa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna chama cha upinzani chochote ambacho kitasema sisi hatujafanyiwa wema, niiteni mimi mwenda wazimu. Natolea mfano mmoja. Mbowe alikuwa na makesi, alikuwa hata akili yake tayari ishavurugika baada ya kuvurugiwa shamba lake la maua. Akili ilikuwa ishavurugika, alikuwa na makesi, alikuwa elewi nchi inaendaje. Lakini Daktari Samia kwa upole wake na ukarimu wake, mama yule akaona hapana, wote ni Watanzania, njoeni tujenge taifa. Utaratibu ukafanyika, wanasheria wakafanya mambo yao na mawakili wa serikali wakafanya mambo yao, kesi ikaisha. Tukaja kwa mzee wangu Mbwatuka ovyo, Tundu Antipas Lissu. Mimi nikushangai sana mzee wangu, nakushangaa sana kwa kiasi kikubwa. Kwa wema uliofanyiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, hukupaswa kuwa na maneno ya ovyo, hukupaswa kuwa na maneno ya chuki. Wewe ulipaswa uwe mstari wa mbele kumshauri kwa wema. Kuna utaratibu kama kiongozi wa kisiasa, kuna utaratibu jinsi ya kuweza kumshauri kiongozi wa kiserikali, sio kumdhalilisha ama kumtweza kwenye umati wa watu. Hapana, huo sio utaratibu. Tundu Lissu, wema gani umefanyiwa? Umefanyiwa wema wa kutosha, madeni yako umelipwa, mbona hukuyadai kipindi cha nyuma? Mnataka kumchezea mama sharubu, ndio tatizo lenu. Hamna shukrani hata kidogo. Nikija kwa kaka yangu Lema, Lema nakuheshimu sana. Nakumbuka kauli yako ulioniambia pale siku ile pale Serena Hoteli. Naikumbuka vizuri sana. Lakini sitishiki na kauli yako. Ninachokuambia Lema, jitahidi kuwa na kitu kinachoitwa heshima. Tuwe na siasa yenye kujenga hoja, tuwe na siasa yenye kujenga afya ya nchi, lakini si siasa ya kutiana chuki, si siasa ya kuweza kuharibiana, Si siasa ya kuweza kutwezana. Mimi sijawahi kumuona mwanasiasa akimtukana kiongozi wake wa nchi. Mimi ninavyojua mwanasiasa kazi yake kubwa ni kuzalisha madini ya kuweza kulistawisha taifa kwa kutafuta njia sahihi za kwenda kumshauri Mheshimiwa Rais, kutafuta njia sahihi za kutengeneza afya ya taifa. Mimi nasema, na hii ni kauli yangu, sitokoma, nitaendelea kusema, sitokaa kimya. Na mama, narudia kusema kwa upande wako Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa wanasiasa ifikie hatua wawe na mazoea ya ukomo. Wakikuzoea sana mama, wanakupanda kichwani, wanakuwa hawana adabu, utafikiri kama ni viumbe ambao hawajalelewa na wazazi wao, wakati ni watu ambao wazazi wao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwalea katika misingi. Njaa za fedha, njaa za matumbo ndizo zinazowasumbua. Wanajua wakikupigisha kelele utatoa noti, utatoa pesa, utawapa. Ndicho wanachokiwaza wao. Mimi ninachojaribu kusema mamangu, hawa watu siwape nafasi kiasi hicho, wafanye kama alivyowafanya mzee Magufuli muda mwingine. Mimi nazungumza kwa afya ya taifa langu, kwa sababu Tanzania sasa sisi tunahitaji maendeleo, hatuhitaji misuguano. Mimi niseme yangu yalikuwa ni hayo kwa muda huu. Tutasubiria maswali baadaye. Tunahamisha kwa ndugu yangu Joseph Yona wa Chalinze, naye aweze kutuambia mbinu zao zitakazotumika siku hiyo.
Cha kwanza naomba nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuendelea kuwa mtulivu, kuwa mpole. Lakini juzi nashukuru tarehe 17 aliweza kutoa hotuba kwenye sherehe za miaka 60 ya jeshi letu la polisi. Kwa kweli naomba nizungumze hotuba ile, ilikuwa ni hotuba ya mwelekeo wa taifa letu. Taifa letu sisi tumezoea nchini ya amani. Sasa tunapoona rafiki yangu Kombo anasema kaka zake, mimi sina kaka pale, wala siheshimu mtu, kwa sababu hayo majamaa yote anayataja alishawahi kuniteka. Mtekaji mkuu alikuwa Freeman Mbowe, na nilisema na nikatoa mbinu zao, na ndio maana Mheshimiwa Rais alichukua ule ushahidi wangu na wa Dr. Slaa akauweka wazi. Niliamua kufanya vile kwa sababu nataka kulinda taifa langu. Leo Watanzania maskini wanaenjoy taifa lao muda wote, wanakaa sehemu yoyote wanapotaka. Sasa leo tunapopata vyama ambavyo maisha yao siku zote ni vyama vya kutengeneza matukio na kutaka kufanya taifa letu lipigane kama majirani zetu, siwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa hiyo nampongeza sana rais, lakini Watanzania wote wameona Mheshimiwa Rais ni mwanamke pekee jasiri, ameshika urais wa nchi hii akaamua kuja na 4R zake. 4R alikuja kulileta taifa pamoja. Maana wenzetu wale pamoja na uongo wao waliokuwa wanamsingizia mzee hayati Magufuli kwa kuchukua vigunia na kufunga viroba kwenye bahari na kusema maiti wanakufa, sijui maiti. Mama akasema mimi nakuja na 4R tuzungumze, akawaruhusu muda wote waende wakazungumze. Lakini wenzetu wale nishawahi kusema siku zote, wale jamaa ni watu wa vitimbi, hawakomi. Na ndio maana walianza mdogo mdogo kwa kumdhihaki rais ili akasirike kwamba ni Mzanzibari, rais akawa strong. Wakaja mdogo mdogo wakadhihaki watoto wake, rais akawa strong. Leo wamekuja na masuala ya kijinga kabisa, masuala ya kuteka. Nawaambia hivi, marehemu hasemwi, marehemu hasemwi, lakini mikakati yote ya kuteka ya Chadema yako kwenye kitabu cha Dr. Slaa. Chukueni kitabu cha Dr. Slaa, nyuma ya pazia kimeandika utekaji, unyanyasaji, uhuni unaofanywa. Na ndio maana Mbowe aliwahi kutuambia hivi, na huwa nawaambia siku zote. Mbowe aliwahi kusema kwamba ujue kiongozi yote wa Chadema akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni Chama cha Mapinduzi. Akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni serikali. Na ndio maana wakati wakina Kubenea wanamwagiwa tindikali, mwisho wa siku wakina Kubenea walivyokuja kugundua kumbe tindikali zilitoka Chadema, walirudi wakakaa nyuma wakaachana na kile chama. Rudini nyuma mkaangalia matukio mengi yaliyofanyika na wale jamaa. Watu walivyokuja kugundua, kumbe tumefanyiwa na hata waandishi wenzenu walitekwa wakapigwa wakaondolewa macho. Muulizeni Absalom Kibanda, ushahidi upo na anajua na huwa anawaambia, nafikiri anawasimulia. Lakini mimi naomba nizungumze kuhusu maandamano ya Jumatatu. Ndugu zangu, niliwaambia juzi kwamba hawa jamaa wamechukua wakufunzi kutoka Kenya, wakufunzi 12 eti wawatrain vijana wa Chadema wengi kutoka mikoa mbalimbali ambao ni Tarime na mikoa mingine ya kaskazini, eti wawatrain namna ya kuandamana. Lakini na maandamano haya walioyapanga, Wamepanga hiki baada ya kifo cha Kibao na stori za kutengeneza za kutekana, yani kuichafua taifa ionekane kuna utekaji. Na ndio maana saa nyingine huwa nashangaa, lakini nawakumbusha kwamba miaka ya nyuma ilishawahi kutokea maandamano hapa Kinondoni. Alikufa dada yetu asiye na hatia Akwelina, binti wa watu, sasa hivi angekuwa na maisha yake, kwa sababu ya kiburi na jeuri ya wakina Freeman Mbowe. Serikali ipo na jeshi la polisi likikwambia kitu ndio imeruhusu maandamano. Chadema wameandamana sehemu nyingi sana, jeshi la polisi liwaruhusu, lakini tukubalini kwamba hili ndio jeshi ambalo lina uwezo wa kukuruhusu na kukataa. Sasa leo unapoleta kiburi, mimi siafiki kitu kama hicho.
Usisahau kusubscribe, kulike